Marungu haziwezi kuvuka tatu, na hiyo ni kwa sababu kuna dada zake wako mle wanafanya na wao biashara, na wao niliwapa meza wauze, na mimi sina ubaguzi. Lakini yeye binafsi anatumia muda mwingi kufanya mambo ya kitaifa, anafanya nguvu kubwa sana kwenye kitaifa, anasahau kwamba jimbo la Kigoma mjini bado lina vitu vingi vinahitaji mtu ambaye wamemchagua aende akawasemee. Bado tuna shida kubwa ya uraia katika nchi yetu ya Tanzania, hasa jimbo la Kigoma mjini. Vinahitaji mtu wa kwenda kuwasemea watu kuhusiana na uraia. Bado tuna shida kubwa ya barabara katika jimbo la Kigoma mjini. Vinahitaji mtu ambaye muda wote akiwashiwa maiki atazungumzia mambo ya jimbo la Kigoma mjini. Lakini pia jimbo la Kigoma mjini wavuvi wanateseka, hawana zana za kisasa za kufanyia uvuvi. Samaki, ziwa letu ni refu, samaki wakienda chini nyavu za wavuvi zinaishia juu juu, wanatuletea tu zile nani nyamnyamu, na wakati chini kuna mzigo wa kutosha. Wavuvi wanahitaji mtu wa kwenda kuwasemea. Wewe ukienda kule unaenda kuzungumzia mambo ambayo yapo kwenye majimbo mengine, na hao majimbo yana wabunge wao. Unazungumzia korosho, kwenye korosho kuna mbunge wao. Unazungumzia madini, kwenye madini wana mbunge wao Msukuma, na anapiga vitu vizuri. Wewe zungumzia mambo ya nyumbani, na hiyo ndo kazi nitakayoenda kuifanya. Mkinichagua mimi, 85% nikiwashua mic na speaker, nitamwambia Mheshimiwa Spika, nataka vitu kwenye jimbo langu la Kigoma mjini, na sio haya mambo mengine ya kuhaha mara huko jimbo hili mara jimbo hili, kujifanya kama vile sijui ni wale wafalme wa Egypt. Lazima mpate mbunge ambaye atafocus na jimbo la Kigoma mjini, na ndio maendeleo yatakuja. Nipelekeni nikafocus na jimbo la Kigoma mjini. Hapa Buhanda kuna soko ambalo limeanzishwa na wajasiriamali wadogo wadogo, wao wenyewe wamelianzisha yegere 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 yegere. Sasa hivi limekubali. Uongo kweli? Kwa Kidagala si imekubali ile. Sasa soko likishakubali vile, watu wa Kigoma wanapata pesa, watu wa Kigoma wanapata riziki, watu wa Kigoma wanasomesha, wanajitibu kupitia riziki wanaoipata pale. Ukiwa kiongozi hauendi kulitoa, unaenda kuliboresha. Na mimi nitakaa na wale wafanyabiashara wa hapo kwa Kidagala, kwa sababu mimi ndio bwana masoko. Sema bwana masoko. Mimi ndio mjenga barabara, sema kibarabara. Mimi ndo mfalme wa bodaboda, sema mfalme wa bodaboda. Mimi ndo mfalme wa bajaji, sema mfalme wa bajaji. Ni mimi. Hivyo vyeo vyote ni vya kwangu mimi. Mkimpa mtu mwingine mtakuwa mnamvisha mzigo ambao hawezi kuubeba. Naenda kulijenga soko la Kakidagala na tutakubaliana nao wabakie pale pale barabarani au hapa tulipo. Hii barabara iwe inafungwa kuanzia saa 9, wanafanya biashara, ikifika usiku saa 6 wanatoa meza zao, magari yanaendelea kupita hapa. Kama tulivyofunga barabara ya Mwanga, lazima tufunge barabara nyingine hapa Buhanda ili kuwapisha wafanyabiashara wafanye biashara, na nyumba zote hizi ambazo ziko hapa zitapanda thamani. Hizi nyumba zote, wakati nalijenga soko la jioni la Mwanga, nilipata upinzani wa watu wenye nyumba zile za pembeni. Wakasema, Baba Levo, wewe bana unatuletea soko hapa, utatuletea wezi, utatuletea uchafu, utatuletea nini? Nikamwambia jamani, nyie niruhusuni nilijenge, alafu muone faida ya kulijenga soko katika mtaa wenu. Sasa hivi wananishukuru kwa sababu zile nyumba zote mkipita pale soko Marungu, huku mafremu, huku mafremu. Mtu alikuwa amepangisha wapangaji wanalipa 30,000, lakini sasa hivi ana fremu nje analipwa 200,000 kwa mwezi. Nimepandisha thamani ya nyumba zao. Sasa tutakaa kikao. Unajua pia watu wafanya biashara wadogo wanapenda sana barabara. Sasa mimi huwa nawakabidhi barabara kabisa. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa tutakaa nao kikao, tutakubaliana na diwani.
Umesikia ndugu yangu? Kikawaida ukiwa unaongoza watu haujisikilizi wewe, unawasikiliza watu wanachokitaka, wewe unaenda unafanya. Tutakaa na wale wafanyabiashara, tutaongea nao vizuri, tutakaa na hawa wenye nyumba kwenye mtaa huu, tutaongea nao vizuri, tutafungua barabara za pembeni ili magari yao wakitaka kupaki magari waweze kupaki, lakini hii eneo liwe eneo ambalo tutalisakafia vizuri, tutalipiga pavement, tutapiga taa and then watu wanafanya biashara kuanzia saa 9 mchana, na ikifika saa 6 wanatoa meza zao pembeni, magari yanaendelea kupita mpaka kesho yake saa 9 tena mchana tunafunga tena. Hiyo ni mbaya jamani? Tutaongea nao wafanyabiashara, kama watakubali tutafanya, kama hawataki tutaenda kuwaboreshea kule kule walipo, maeneo yao yale yale, tutawawekea ulinzi ili kuepuka gari ikikosea njia isiende kukanyaga wapiga kura wetu. Kwa tutawawekea nguzo ambazo zitazuia kwa kuwalinda wafanye biashara zao kwa amani. Hizo ndo idea ambazo za kunyanyua uchumi wa watu ambao wamelianzisha soko lao wao wenyewe. Kwa mimi baadaye nikija 2030 siji kusema nimeanzisha soko la kwa Kidagala, na kuja kusema nimeliboresha soko la Kidagala na nimewaletea meza za kisasa, nimewafungia taa, nimewatengenezea mazingira mazuri ya kufanya biashara hapo kwa Kidagala. Naenda kutengeneza historia nyingine kama nilioitengeneza Mwanga, na watu wa Buhanda mnipokee, tuko tayari.